Eh, gavana, nimetoa hii simu kwa room yako, ni yako?
Mm. Oh, nilikuja nako jana
Na hiyo simu kwanza ni ya nini? Si unakuanga na simu kubwa, umenunua simu ingine ndogo ya nini?
Si juu ya moto, unajua aka kaishi moto haraka sana sasa kabato tu kadogo kale katudogo.
Hakuna mambo ya moto gavana. Umenunua hii simu ndio ufiche hapo ndani evidence ama juu uko na simu kama hii unataka simu ndogo ingine ya nini wewe mtu mkubwa hivi?
Si tumepewa kazini.
Gavana, unaona mimi ni mtoto. Kazini mnaweza patiwa simu ndogo hivi wewe na hiyo cheo yako tu kubwa mpatiwe simu ndogo ya nini?
Mke wangu, acha nikwambie kitu moja Mama Angel. Hii ni simu ya tumepewa kazini, ni simu za extension. Unaelewa? Inawekwa line ya extension.
Unajua gavana, unaonanga mimi ni mtoto.
Unaona?
Inawekwa extension gani kwa simu kama hii? Extension hiyo kubwa inawekwaje hapa?
Extension aje? Extension si venye unasema hivyo. Extension ni inamaanisha toll free calls. Yaani kuna line unapewa kazini.
Mhm.
Sasa hiyo line nikikupigia simu hatutumii credit. Hata namba zake si 07, namba yake ni kama 321, kama 334, 124, hivyo vitu kama hizo.
Hakuna mambo gavana. Aya, nipatie basi simu nataka kupigia nayo mamangu. Nisaidie nipigie nayo mamangu.
Huwezi pigia mtu tu yoyote. Tunapigia watu wa kazi.
Haya, pigia mtu wa kazi. Pigia mtu wa kazi, nataka nisikie na upigie kwanza mwanamke, uweke loudspeaker. Nataka nisikie nani huyo mwenye unaongea naye hapo. Ati simu ya sijui line extension.
So nitapigia tu mtu saa hizi tu nichukue simu na nipigie mtu.
Si umesema unaweza pigia watu, mimi nimetaka kupigia mamangu niongee naye, umesema iwezekani. Na kwamba upigie mtu wa kazi, umeanza tena kuruka nini?
Okay, shida ni gani? Shida ni simu ndogo ama shida ni nini?
Shida ni umetafuta simu ndogo ndo evidence huku unaficha hapa. Hiyo kubwa natafutanga ndani WhatsApp nini nini Messenger naangalia messages. Sasa hiyo umechukua simu ndogo ndo uweze kuficha hapo ndani evidence.
Mama Angel, mimi nimekwambia hii simu ni ya extension. Ukipiga kazini mtu hatumii credit. Yaani to communicate watu wa kazi. Hiyo ina ease communication ndio hata kama sina credit na siwezi kosa kupiga communicate mambo ya kazi iendelee.
Na ndo sasa si ndo nimesema upigie huyo mtu wa kazi mmoja, nataka kuprove.
Hiyo ni eh.
Pigia mtu wa kazi.
Sasa nimpigie nimwambie nini?
Msalimie tu, mwambie unaendeleaje, mimi niko mzima, mpigie.
Mama Angel akili yake inafanya mzuri.
Vizuri sana. Si umesema unaweza pigia mtu wa kazi? Wewe piga tu simu tu, nataka tu kusikia anything. Eh, uko mzima gavana hivyo. Mpigie, nataka confirm.
Alafu sasa nikishapiga ukisha confirm nini inafanyika?
Eh, hivyo tu nitakuwa nimetulia juu mimi nimechoka na uongo yako. Mara wao simu extension, mara wewe unadhani mimi sijui hiyo extension.
So utamwambia nini?
Nani anamwambia? Si ni wewe unaongea naye?
Halo. Hata imekata. Hebu enda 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 fanya vitu zako. Acha kunisumbua. Hiyo simu ni extension.
Na acha nikwambie gavana, kunanga kitu utafanya kwa hii nyumba polepole nikose kujua.
Halo. Yes. Ah, nilikuwa napiga tu confirm kama umesharudi lakini nakuja. Eh, nikifika nitakupigia. Ni sawa. Ni sawa. Ah, ningoje tu hapo kazini. Sasa umeona?
Nimeona nini na umepigia mwanaume?
Kwa nilikuwa nataka nipigie nani?
Mwanamke.
Mwanamke ndio nini ifanyike?
Akuite nisikia akikuita darling, sweetheart venye mnaitananga huko kwa ofisi.